Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Manispaa ya Kinondoni imeanza usajili wa vitambulisho vya taifa kwa watu wenye ulemavu baada ya kubaini kundi hilo limekuwa likikosa huduma nyingi za msingi kwa kutokuwa na vitambulisho. Akizindua usajili huo katika viwanja vya shule ya msingi Ndugumbi, Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo amesema utafanywa kwa siku 3 ukihusisha makundi yote ya walemavu.
Kuna watu wenye ulemavu wengi na wana ulemavu wa tofauti. Wale ambao wanaishi na ndugu, jamaa na marafiki ambao hawana uwezo wa kuja, nasisitiza kwa wale ndugu kutumia fursa hii kuwaleta, kwa sababu hakutakuwa na muda mrefu wa utoaji wa huduma. Kwa hiyo wakifika, kwa sababu watatumia muda mchache, itawasaidia na wao kuwa sehemu ya watu ambao wana vitambulisho, wanatambulika kama wananchi na raia wa nchi hii, na ambao kwenye huduma nyingine sasa itatusaidia kwa sababu tutakuwa tumepata takwimu halisi na sahihi za kwao. Zito, umeona kila anayefika pale kuna watu wa kutosha wa kuwasaidia. Kama una ulemavu wa viungo, kuna watu wanakusaidia kukaa kwenye kiti, kuna mtu anayekusaidia kukusogeza kwenda kuchukua alama za vidole, kuna mtu anakupeleka kwa afisa wa uhamiaji kwa ajili ya mahojiano zaidi kuhusu uraia wako, kuna mtu anayehusika na kupiga picha. Kwa hiyo kwa namna tulivyowekewa mazingira hapa, nadhani ni mazingira rafiki sana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ukija hutatumia zaidi ya saa zima kupata huduma.
Awali afisa msajili wa vitambulisho vya taifa NIDA Manispaa ya Kinondoni Dickson Mbanga alisema kwa walemavu ambao hawataweza kufika kwenye usajili huo umeandaliwa utaratibu wa kuwafuata nyumbani. Mwenyekiti wa shirikisho la watu wenye ulemavu Manispaa ya Kinondoni Subira Semsimbazi amesema pamoja na kusaidiwa usajili
Changamoto ni nyingi mama, changamoto nyingi kwamba kwenye mambo ya kama vile nakwambia mambo ya ujasiriamali inatusumbua. Pia ninakwambia nilikuwa naenda kufungua akaunti kwenye benki fulani kwa sababu tayari nilikuwa nishaingia kwenye vikoba, lakini ikashindikana. Nimekosa kufungua akaunti kwa sababu ya saini tu, na nimekosa mkopo kwa sababu ya saini. Yaani benki inaniambia hawana saini ya kidole gumba, wanataka ni saini kwamba nikiweza nijifunze kuandika labda na mguu au na mkono saini. Kwa nimeshindwa, nimefeli, na fomu ninazo ziko nyumbani, nimerudi na fomu kaziweka ndani. Kwa hiyo changamoto ni kubwa mamangu, sio kidogo kwa watu wenye ulemavu. Napata changamoto kubwa sana, lakini tunaweza, sio kwamba hatuwezi. Sema tu tunaomba serikali yani tufanyie, yani wafanye huo mpango vizuri, watuangalie vizuri, sisi watuondolee hiyo changamoto.